Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I have always believed that a house, when you're building a house and you really want this house of yours to be in a good shape, or you want this your house to be strong, you must first start with the building or making sure that the foundation of this your house is very strong. For you to get the quality house or for you to get a house that is really standing off, you have to make sure that the foundation of this house is strong. Now, if your foundation is very weak, automatically you just know that even the house that you're building is going to be very, very weak, and there is nothing that you're going to do to make it change. Now, why am I bringing all these stories, or why am I talking about this? I'm talking about this because of George Ruto, that is William Ruto's son. George Ruto, I heard George Ruto yesterday saying that I want to be different. I don't want to be like those other children of the president. You understand? Can you listen to him so that at least you can know what we are talking about before we come and talk about it in length?
Like others have been doing. And let me use the position I have now to help where I can.
Is there really a correlation between being the son of the president and starting your own business?
We see, for example, when I started doing my own thing, when I started my matatu business, when I went into the football space, when I went into all these different things that people didn't expect, they started asking, "Where buda yako ni president, mbona unafanya hizi vitu?" What I can tell those people is that it's a passion. I really want to touch the lives of these young people because I have the capability, God has given us the grace, and we have resources and people who can help us do this, then why not do it? Because I'm the son of the president, doesn't mean I should sit in State House and sit the whole day like others have been doing. And let me use the position I have now to help where I can. Because
Now that is George Ruto. He's going ahead and saying that there are times huwa nasota mpaka nakosa bundles. Inabidi nitafute. It does not matter who you are or where you come from, at some point in life lazima usote. Let us first start by asking ourselves hii swali. Since George Ruto alisema alikuwa anaongea kuhusu the other children of the presidents, I've been asking myself that is he talking about Uhuru Kenyatta's children? Anajaribu kusema kwamba wale watoto wengine walikuwa wajinga to a point that they were not seeing that they had the opportunity to help others by stealing money or by convincing their fathers to steal money or to give them money so that they can start their own businesses. Ama anajaribu kutuambia nini? Is he talking about the son, the Ngina Kenyatta? Who is he trying to talk about? Anajaribu kusema kwamba mimi sitaki kuwa kama wale wengine ambao walikuwa nalala State House, wanaona kwamba maisha iko sawa. Let's be realistic here. If it reaches a point that a son of the president is trying now to compare his life, his lifestyle with other people, anasema kwamba yeye ako kwa nafasi nzuri ya kusaidia watu, amepata hiyo nafasi, anataka kuitumia kusaidia watu. So okay, kusaidia watu si mbaya because at the end of the day everybody needs to be helped. People really need to be helped. Watu wanatamani sana watoke block. But watu wanatoka block kwa njia gani? By you stealing money. Let's be realistic. So you want to help people by you stealing money by your father stealing money from Kenyans and then anakupea unanunua nazo magari. Right now George Ruto has bought 52 matatus zinangoja AFCON. 52 matatus ukipiga na 6.5, I think calculation is inakuja around 300 and not even 300 and something. Let's calculate. If you take 52, that is 52 matatus, 52 matatus, and then you multiply by 6.5. Moja matatu moja ni 6.5. You multiply by 6.5, utakuja kupata ya kwamba hiyo pesa yote ni around 338 million.
338 million. Nimepiga tu na roughly 6.5, but I know inafika ina run from 6.5 to 10. 338 million hiyo kijana atatoa wapi? Ametoa wapi 338 million ya kununua 52 matatus? Let's be realistic. Tuache kuwa watu ambao mtu anazungumza, mtu anaongea, alafu tunachukua yale mambo ambayo anasema ni kama mambo ya kawaida tu. Ati oh, ameongea, oh, you know, he is the son of the president, oh, we need to cut the slacks, you know, hatufai kuongea vibaya kumhusu. We are not, hatuongei vibaya kuhusu mtu. Tunaongea kuhusu yale mambo ambayo yanafanyika. Huwezi kuja kutuambia kwamba oh, sasa ujueni mtoto wa rais watu wana ati upa. So unajaribu kusema kwamba wale wengine walikuwa wajinga. Ukiita wale wajinga, okay, kwa nini hukuwa na hii biashara kabla babako awe rais? It is good that you have your business, you are running your own business. But why didn't you run this business? Why didn't you start this business before your father became the president? Kwa sababu baada ya William Ruto kuwa rais ndio sasa hizi tunaona George Ruto ako na magari, sijui Charlene Ruto anafanya nini, sijui every parasa, all these things, all these issues, mara sijui Ruto ako na nini. Well, let us be real. I normally say that it reaches a point that we really need to be real. Let us just be realistic with what is happening. Tukue tu wa kweli, tuseme tu tukue tu wasema kweli na waona kweli, na tuzungumze kuhusu haya mambo ambayo yanatendeka, kwa sababu tusipozungumza kuyahusu, basi bila shaka hakuna mtu ambaye atakuja kuyazungumzia. Na kama hakuna mtu ambaye atakuja kuyazungumzia, wananchi si wenyewe tutakuja kuumia, tutazidi kuumia. Kwa sababu gani? Hao watu watakuja wanaona kwamba at the end of the day hakuna mtu ambaye anashughulika. Wacha tufanye mambo yetu ambayo tunayafanya, alafu maisha iendelee. But there must be somebody who needs to talk about this, because these are the things that are affecting us Kenyans. And then we assume simply because kuna mmoja ama watu wawili ambao wameajiriwa. Unaajiri watu 10. Wewe mwenyewe umeiba karibu bilioni, mabilioni ya pesa. Alafu unakuja tukwambia hapa ati wakati mwingine unakosa credit, unakosa bundles. Seriously, bundles. No, I want to ask a question. Wewe ni mkulima mdogo. Perhaps maybe your salary haifiki 50,000. Hata kama tuseme inapiga, because unajaribu calculate 50, ukipata, kama unapata every month unapata something like 40 to 50, roughly 40 50,000 hapo. It means that like for example mtu kama mimi siwezi kosa online. Hata niende hapa, hata niwe wapi, lazima nikuwe online. Na my income, mimi income yangu is hata siwezi fika quarter ya George Ruto. Ndio maana ukipiga hesabu na 40 to 50, roughly 40 to 50,000 Kenya shillings every month. Na yule mtu ambaye anatumia 338 million kununua magari, alafu huyo mtu anakuja kukuambia ya kwamba anakosa bundles, alafu wewe mtu ambaye pengine unapata 40,000 haukosi bundles, hata kama ni ile ambao haukosi. What is this? What are these people trying to tell us? So these guys are trying to tell us that we don't know how life operates. We don't know how life is. Anyway, I would like to know what you think at the comment section. The second thing that I want you to listen to, though inataka usikize kwa mwanzo mpaka mwisho, I want you to listen to Zamzam. Zamzam is saying that, oh, umejua Wakikuyu walisema kwamba wao wanataka kuwa marais na hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa rais. That is why wanachukia William Ruto, kwa sababu William Ruto ni Mkalenjin. Can you listen to Zamzam? And then please don't forget to subscribe and tell me where exactly you're watching this video from and how you're thinking concerning all these two videos. Listen to Zamzam.
Wakenya, fungueni macho. Whatever is happening in these countries at now, we are not headed the right direction. Sote ni Wakenya, now we have equal rights. Whether unatoka mlima, unatoka bonde, unatoka bahari. It cannot be that we've been living in harmony na ndugu zetu kutoka mlimani kwa uzuri, tumewachia uongozi miaka mingi, and they are Kenyans, they also deserved, umeelewa? Lakini sio ya wao kukatalia kuwa ni wao peke yao ndio wanafaa kuwa kwenye uongozi. Na mimi naona mpaka watoto wetu wa kutoka hizi regions zingine, saa hii watu wanachukuliwa, wanadanganywa, propaganda is all over social media. Kila mahali ni William Ruto anapigwa, William Ruto anapigwa. Do you know why these people are fighting William Samoei Ruto? It's because he's the only president who has given opportunity and hope to other tribes in Kenya. Sisi hatukutuma watu waende waka, Martha Karua alisema wameenda wakaapa na damu kuwa uongozi haufai kutoka kwa mlima, na wajua kiapo cha damu si kiapo kizuri.
Na kama hicho kiapo kinawasumbua, it's none of our business. We are all Kenyans and we have equal rights. Wala hata wao pia ikifika wakati watataka kurudi pia kwenye uongozi, hakuna mtu atawakataza, but wasituone kama sisi we are lesser Kenyans. Alafu unatumia watoto wetu mtandao yote matusi, kitu gani kitu gani. Mimi nataka niwaulize tu other regions, kwa mfano West, Coast region, mfano mdogo Coast region, nimeangalia census report and I want to tell Kenyan census is a scam. It has been a scam for all these years. Haiwezekani Coast Region, mahali ambapo tumeoa wake wanne, watatu, wawili, mmoja kwa nyumba kidogo, watoto wanazaliwa usiku na mchana. Ati after 10 years Coast Region tumeongeza population only 2000 people. Inaingia akilini? Ati sisi miaka 10 tumeongeza only 2000 people. Ukienda Northeastern eti wameongeza only 1000 sijui 200 kwa miaka 10, watu ambao wana practice polygamy. Ukienda kule Nyanza, Nyanza pia wao wana practice polygamy. Western wana practice polygamy, but our population has never been increasing. Do you ask yourself why? It's because normally when we are sharing resources, wale ambao wako na population kubwa ndo mgao mkubwa unaenda kwao. So they've been playing all along this trick kuwa wao ndio unaona Gachagua akiweka anasema 7 million. Sasa ashaongeza 7 million kura za Gachagua kutoka mlima from 6 sijui nani milioni ngapi, anahesabu. Mkiangalia is very sharp, anaweka namba yao hiyo kubwa. Western, ukiangalia Western Kenya ndio wamekuwa na population kubwa hii Kenya, lakini hakuna mtu alikuwa anazungumza. Oh yes, oh yes. Ukiangalia katika Waislamu tu, Waislamu wako wangapi? Ni wengi wengi, kwa sababu wao wana practice nini? Polygamy. Lakini unaangalia resources zinatoka, na ndio hii unaona wanapigana. Hata wakati Gachagua ameingia katika uongozi pamoja na mwenzake, ametaka kumtoa kwa sababu gani? Tena alipanga vizuri. It is Gachagua who plant for the coup of this country, na watu wake anajua huko kutoka huko, tuvamiwe bunge sijui nini. It's time we tell each other the truth. We cannot burn this country because of greediness of certain people. Hata kuna ambao wametoka Central, they are not in agreement with what Gachagua and the team are doing. They're exposing them kwa sababu wao wamekaa kila mahali, wameoana, tumekaa na wao vizuri, lakini hawa watu wa tamaa ya uongozi, we never sent you people to go and take oaths za blood so that mje msumbue paka vizazi. This Kenya belongs to all of us. Census ni scam. Juzi hapa nani anamwambia Raila, akamtukana sana, akamtukana baba Raila Amolo Odinga, huyu gavana wa hapa Nyeri anaitwa sijui Kahiga ama anaitwa nani, akamtukana and claiming that oh, 60 billion imeenda Nyanza, ati na hawakutoa kura. Ilikuwa mnahesabu kura ama watu wenye wanalipaga tax ni wote wenye wamepiga, wale hawakupiga kura wote wanalipa tax and they deserve equal. Wana deserve maendeleo kama vile nyinyi mna deserve. Lakini sasa nyinyi mnakuja mnashikana mnaanza propaganda propaganda and then you are taking the western region mnawatumia, and Sifuna is just following you bila kuangalia. He should ask himself, baba amefanywaje akiitwa kehe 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 kehe? It has been on record. Mpaka mwingine anasema oh, huyo baba afe. Na nakumbuka iko kwa Maua alizungumza kwa mkutano. Gachagua paka alikuwa anasema amewekea baba mitego State House. Where were you, Sifuna? You are my brother and I want to tell you the truth. And beware huko mahali umeenda. Lakini sasa mnadanganywa, mkidanganywa usiku na mchana, hawa wanataka tu vitu viende kwao. We came to realize jana kuna kijana ameongea kutoka Central. Akasema I want to speak the truth today. Sisi pesa za nini za youth zile 5 billion ilikuwa inatoka every year, lakini Mheshimiwa Uhuru alikuwa yeye anawaita kama Central, anawaambia vijana pesa iko hapa, do not tell anyone, tutawapatia chini ya maji, chini mfanye biashara, it should not be shared with other youths in the country. So wengine walikuwa wapati, It's only William Samoei Ruto ambaye amekuja amegundua hiyo na amepeleka Kenya nzima, vijana wote they have equal rights in this country, wapate hizo pesa wafanye biashara. Eh? Ruto ndo ametoa watu, manake hapa Nairobi ilikuwa watu wanawekwa tu kwa manyumba za madebe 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 madebe, mtu hana choo, anaenda anapupu kwa karatasi, anaenda kutupa huko nje usiku akijificha, mama anajificha, hawezi kuoga hapo kwa nyumba, anangoja giza aogee pale kando kwa barabara, yeah? Maisha mabaya just because hizi nyumba za mabati zilikuwa pia zao, wanapokea rent 5,000, 6,000, hakuna mtu amekataa, ilikuwa wanafanya biashara. But now president akaja na idea, these people deserve good life, wao pia wakae maisha mazuri. Amejenga hizo nyumba za affordable housing. Juzi tumeona Mukuru kwa Njenga, watu wameingia wamefurahi, mpaka watu wanalia machozi. Mama for the first time hata anafurahia tu choo choo, hata angalii nyumba, anaangalia tu choo ambacho amekipata, one bedroom, two bedroom, watu wamepata, wameingia kutoka pale maslums. Nyinyi na wauma mnasikia vibaya. This country belongs to all of us and one day watu watakuja kusema we wish, we wish. Tena mtasema kumbe afadhali William Samoei Ruto, yeye ndo ametupatia sisi hope kuwa any tribe in this Kenya, any region can lead this country. Yeye ndo ametupatia hiyo hope, na hiyo hope ndo inamuumiza sahii, kwa sababu anasema kwa nini alisema makabila mengine yanaweza kushika uongozi wa hii taifa? Kama sisi tumewakubali, tumewapiga foleni asubuhi, tumewachagua miaka yote, tukiwaweka, tukikaa na nyinyi kama ndugu zetu, mbona msikubali na sisi tupate? And I know a bigger population wanakubali kuwa uongozi unafaa uende paka kwa wengine, lakini hao watu wenye tamaa wachache kutoka kwa mlima wenye tamaa ya uongozi, hao ndo wanachoma hii taifa, hao ndo walianza mambo ya Gen Z. Our children, kwa hisani yenu, sikizeni hata hao mayouth wanazungumza wakielezea siri mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kule kwao. Acheni kutumika vibaya. Stop scrolling your phones mkiangalia mapropaganda zikiwachanganya. Focus. President William Samoei Ruto anajaribu kuwanyoshea. Aliachiwa empty coffers mpaka huyu Gachagua alisema wakati huo alikuwa bado anaingiza ingiza pesa. Alisema kabisa Uhuru akitoka aliiba kila kitu, pesa zote. Walijua baada ya 3 months Ruto atakuwa hana nchi, lakini Mungu naye ni nani? Ameng'ang'ana naye hivyo hivyo, anafanya vile anavyoweza. Tumappreciate, tumsupport kiongozi uchaguliwa na Mungu, let us support him. Hata yeye atamaliza tu, kwani atakaa maisha, atamaliza miaka 10, ataenda mwingine atakuja, then you compare. Mimi ni mama kaunti wa Mombasa, nimesema tu, wala sina ubaya na mtu and I love all Kenyans, but we should stop this thing. Hakuna, kila mtu apewe nafasi yake afanye uongozi wake, akimaliza atoke, mwingine achukue, aonyeshe. Let us respect our president.